Naamini kama sema mwezi huu mzima wa 8 nitakuwa nikisimama mwenyewe, alafu itafika mahali tena nitakuwa na mapumziko mafupi, alafu wataendelea walimu wengine, alafu nikija tena nitaendelea na somo hilo la Roho Mtakatifu. Haleluya sana.
Amen.
Mungu awabariki wale ambao mnawahi ibadani. Ni jambo jema la kujisifia na kujivunia unapowahi nyumbani kwa Bwana. Haleluya sana. Tulisema kwamba Roho Mtakatifu, na leo naendelea mbele, tutaangalia umuhimu kwa nini Roho Mtakatifu anakuja juu yetu, tuliangalia. Na nilisema nirudie tu kidogo hapa, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni lazima kwa ajili ya nguvu za kuishi. Ni lazima kwa ajili ya nguvu za kuishi. Kwenye ile Efeso 5:8 anasema mjazwe na Roho. Na tunaweza kuangalia kwamba kuna tofauti kati ya ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kujazwa kunaendelea, ubatizo ni mara moja. Alafu ahadi ni kwa wote waaminio, kwenye ile Matendo ya Mitume 2:38. Tukaona kwenu na kwa watoto wenu. Hapa alikuwa anazungumza kwamba ahadi ya Baba ni kwa ajili ya kina Petro, kwa ajili ya watoto wa kina Petro, kwa ajili ya watoto wa kina Petro na kwa ajili ya wote ambao Mungu atawaita akiwemo mimi na wewe. Lakini tukaangalia pia inadhihirika kwa kunena kwa lugha, kwamba ni ishara ya nje kwamba mpokea Roho Mtakatifu. Na tukasema kwa hiyo unapobatizwa Roho Mtakatifu tayari unaye Roho Mtakatifu ndani mwako, lakini unapoendelea kujazwa, maanake tunaona udhihirisho wa nje kwa kunena kwa lugha. Najua kuna watu ambao hawaamini kwa habari ya kunena kwa lugha, lakini sisi tunaangalia maandiko yanasema nini. Kwa wale wanatheolojia wanafahamu kwamba kama andiko likithibitishwa mara tatu mara nne linakuwa ni fundisho. Sasa ukiangalia hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44 unaona walinena kwa lugha. Matendo ya Mitume 2:4 walinena kwa lugha. Matendo ya Mitume 19:6 walinena kwa lugha. Kwa hiyo maana yake inaonyesha udhihirisho. Kwa hiyo tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Tuliangalia alikuwepo tangu uumbaji kwenye ile Mwanzo 1:2, alisababisha Mariamu akapata mimba kwenye ile Luka 1:35, na alifufua Yesu katika wafu Warumi 8:11. Na tukaangalia pia Roho Mtakatifu kama alivyo Mungu, ana sifa zote, anajua yote, ambao ni omniscience, anajua kila kitu. Isaya 40:13 utaona pale, lakini yupo kila mahali, omnipresent. Zaburi ya 139 7-8. Yesu alipokuwa duniani alikuwa yuko sehemu moja tu. Mimi sasa hivi hapa ni baba, lakini pia ni mchungaji. Sasa hivi nimetoka nyumbani kwangu, sipo, nipo kanisani. Siwezi kuwa hapa na nikawa na nyumbani. Kama sasa hivi ukanikuta hapa, ukanikuta na nyumbani, utakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata shetani hawezi kuwa mahali pote. Mnaelewa ninachokisema? Shetani hawezi kuwa mahali pote. Shetani anakuwa sehemu moja tu. Ila shetani anakuwa sehemu zote kwa kutumia mawakala. Ndio kama unavyoona benki ya CRDB ina mawakala kila sehemu, labda M-Pesa, Tigo Pesa ina mawakala. Kwa hiyo unapata huduma lakini kwa mawakala tofauti. Lakini makao makuu yako sehemu moja. Lakini sivyo ambavyo ipo kwa Mungu. Na jambo lingine, anazo nguvu zote, omnipotence. Zekaria 4:6 anasema sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wako. Kwa hiyo ana nguvu zote. Shetani ana nguvu, lakini hana nguvu zote. Kuna mahali ambapo anakwama, lakini Mungu hakwami. Na jambo lingine tukaangalia ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho. Kwa hizo sifa ni za Mungu pekee, hakuna mtu mwingine mwenye nazo. Kwa hiyo tuliishia kwamba Roho Mtakatifu, sasa tuangalia utu leo, tutaangalia utu wa Roho Mtakatifu. Tunaposema utu, maana yake ni uwezo wa kuwa na utashi na utashi. Tunaposema utu, maana yake Roho Mtakatifu ana maarifa, ana akili, ana hisia. Sasa tutaangalia utashi unajumuisha maarifa, unajumuisha akili, hisia, na hiyo ndio inatengeneza utu. Mtu yuko kwenye amegawanyika mara tatu. Haleluya. Sema mimi ni roho, ninaishi katika mwili na nina nafsi.
Mimi roho naishi katika mwili
Rudia tena, mimi ni roho, ninaishi katika mwili, nina nafsi. Kwa hiyo mwili ni jumba. Halo, naelewa vizuri? Mwili ni nini? Ni jumba ambalo ndo naishi. Alafu roho ndo wewe, ambao tusema roho ya mwanadamu haifi. Alafu nafsi sasa ndo kila kitu. Hapo ndo kuna utashi, ndo kuna akili hapo, na kuna ujinga hapo. Uzo wenzako kuna akili na ujinga. Kila mtu ana ujinga wake, si kweli jamani? Tushaona yako mama. Kwa Roho Mtakatifu tumeangalia hiyo. Kwa hiyo ni nafsi. Sasa leo tutataka kuangalia kwa neema ya Mungu sababu 25 zinazoonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Ni nafsi. Tuliangalia juzi, tulisema katika mtumishi mmoja wa Mungu alizungumza tamko la Athanasius inasema tuabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu ni mmoja, bila kuchanganya nafsi wala kugawanya umuhimu. Kwa maana kuna nafsi moja ya Baba na nyingine ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza, naomba sio vizuri. Hii hapa ni doctrine, ni mafundisho. Maana yake kwa watu wote wanaoamini habari ya Roho Mtakatifu wana haya mafundisho ambayo unatakiwa uyajue kama wewe. Sasa sikia vizuri. Hatuabudu miungu watatu. Najua kuna dini moja inachanganyikiwa. Na mimi nasemaga mimi nashindwa kuelewa. Wewe kama una dini yako, kwa nini usibaki na kwako? Uwafundishe watu mambo ya kwako. Unanipata vizuri eh? Kwa sababu unaweza kutufundisha vitu ambavyo hujui. Kwa hiyo sisi hatuabudu miungu watatu, tuabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu. Amen.
Amina.
Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na mimi niseme hakuna mtu yeyote duniani, mwanatheolojia au mchungaji au askofu, anaweza kumuelezea Mungu, hayupo. Kwa hiyo anasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu, lakini yale yaliyofichika ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ametufunulia, lakini tunaona kwamba nafsi inadhihirika ya uungu wa Yesu na uungu wa Roho Mtakatifu. Tuliona kwa ile ni kitabu cha Mathayo 28:18 pale anazungumza kwamba mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi inaonekana pale ya Roho Mtakatifu. Na tumeona kuanzia mwanzo, tutaja kuangalia kwa somo hili kwamba Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Tutaja kuona Mungu akitupa neema na nafasi. Sasa tunazungumzia sababu. Huwezi kusema ni nafsi hai wakati una sababu. Najua shida inayotusumbua, nisikilize vizuri. Wakristo wengi ukimuuliza leo kwamba kwa nini umeokoka, haelewi. Unaposema Roho Mtakatifu ni Mungu, unaposema Roho Mtakatifu ni nafsi. Na kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi? Kwa sababu wako watu au madhehebu yanasema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Na hata wewe uliofundishwa kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Sasa nguvu haiwezi kuongea. Nguvu haiwezi kufanya, haina uhai. Si ndivyo? Jamani, nguvu ya umeme hii ina uhai? Inaweza ikasema msiniwashe. Inaweza kusema umeniwasha sana. Ah, jamani mnijibu, mbona kama vile inauliza wengine, maana kama wengine hawajui. Nauliza kwamba nguvu ya umeme inaweza kusema umeniwasha sana. Nipumzishe. Siku ukisikia hivyo utabidi ufanye nini? Ukimbie nyumba. Useme kuna mapepo humu ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu ana nguvu. Halo, naomba useme kwa nguvu, Roho Mtakatifu sio nguvu,
Roho Mtakatifu sio nguvu, bali ni chanzo cha nguvu.
bali ni chanzo cha nguvu. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunataka kuangalia sababu 25, tusimalize zote leo. Na hizi sababu za kusaidia kwamba ujue Roho Mtakatifu sio kitu tu, bali ni rafiki yako. Na tushaona kwamba sasa nitamtuma Mungu, kwamba nitamuomba Baba naye atamtuma msaidizi Parakletos, ambaye atafanya alongside na wewe, atakusaidia. Sababu ya kwanza kwa nini Roho Mtakatifu nafsi hai? Moja, Roho Mtakatifu kama nafsi hai anazungumza. Na tutaandika maandiko Matendo ya Mitume 10:19 mpaka 20. Matendo ya Mitume anasema, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia. Sema Roho akamwambia. Nataka uchangamfu. Hata mimi sijanywa chai. Nataka nikupe taarifa hiyo. Sema kwa sauti, Roho akamwambia.
Patricia nakuona, sema kwa sauti, Roho akamwambia.
Roho akamwambia.
Maana yake sio nguvu, akamwambia wako watu watatu wanakutafuta, basi watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi nimewatuma. Jamani, haya si mazungumzo, umeelewa vizuri? Sasa alafu ukienda tena hapo Ufunuo 2:7 asema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho nani? Na twende no, nani? Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo anaongea. Ufunuo 22:7, na Roho na bibi harusi waseme njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea. Naomba sikia vizuri. Sasa kwa nini tufundishane? Maana yake ujue kumbe kama Roho Mtakatifu, kuna andiko ni Waebrania 13 mstari wa 8 anasema kwamba Yesu au Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo maana kila alichokifanya enzi za miaka 2000 iliyopita anafanya hata sasa. Kwa kama aliongea akamwambia Petro kwamba kuna watu watatu. Kumbe anaweza kukwambia, naomba nisikilize application yake. Kwa mfano labda wewe ni binti, labda tuchukue mfano mzuri. Kuna kijana anakuja kukuchumbia, anasema ameona mafunuo. Kihalali usingetakiwa ukaombe, ungetakiwa kwamba Roho akwambie kuna kijana anakuja kufanya nini? Kukuchumbia. Huyo sio anaelewa vizuri, anaelewa vizuri. Unaelewa vizuri jamani? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Umeelewa vizuri? Sasa ukisema kuchumbiwa sawa, labda umeshaolewa, lakini nakupa mfano ambao ni halisi. Kwamba anakuambia yupo kijana. Kwa hiyo anakuambia labda huyu ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo huna haja kumsumbua kijana wa watu. Na niseme tu, nisema kwa mabinti wengi hawaombaji, Mama Glory hawaombi. Anasema nipe nikaombe, anasema ngoja nisubiri subiri. Anaangalia aliyekuja, labda ana mkokoteni au ana basikeli, anasema huyo hapana, huyo hapana. Anakuja wa pikipiki, anasema labda huyo. Anasubiri mpaka wa gari. Akija wa gari na anafanya kazi labda wapi huko benki, anasema huyu ndio mwenyewe. Anamwambia Bwana amesema. Kumbe sio kweli. Mungu asifiwe sana. Lakini Roho anaongea, biashara unafanya, anakuambia huyo mtu usishirikiane naye. Kwa hiyo anaongea kwenye maeneo mengi, lakini hata kwenye kufundisha, kwenye nini, Roho wa Bwana anaongea. Kwa hiyo kama nafsi hai anaongea. Haleluya sana. Kwa hiyo tegemea Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako. Sasa hapo utaniuliza, sema muda wangu kuna muda ni mdogo sana. Utataka kujua sasa utasikiaje sauti ya nani? Si ni kweli jamani? Yaani anaongeaje sasa? Eti Mama Glory anaongeaje? Anakuja sema Mama Glory au jambo, anaongeaje? Eti Mama Janeti vipi? Anaongeaje? Sasa yako mambo mengi, moja wapo ni sauti ndogo ambayo unaisikia, sauti ndogo ambayo pia hakuna namna ya kuielezea pia, lakini unajua tu kwamba hapa Roho ananiambia. Kirahisi sana ni kama nafsi yako inapokuambia. Wangapi wanajua shetani anaongea na wewe? Shetani anaongea. Ndivyo kuna sauti unaisikia. Kama mtu anataka kujinyonga, anaambia jinyonge tu, jiue tu. Ah, maisha, huyo ni shetani. Mkemee kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kama nafsi hai anaweza kusemewa uongo. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamana ya kiwanja? Ile neno pale kumwambia. Kwa hiyo anaweza akaambiwa uongo. Haleluya. Nilisema leo kama angekuja hapa Roho Mtakatifu akakaa hapa, yamkini kwenye mambo mengi kuna watu kama ingekuwa ni enzi ya kina Petro wengi wangeshakufa. Na ninachokisema kwa sababu wengine ndio hivyo amepata fungu la 10 milioni ngapi anatoa hivi. Na hawa hili hapa nikwambie kidogo, waliuza kiwanja kilikuwa cha kwao, lakini aliweka ahadi. Wangapi wameweka ahadi hapa na hawajatimiza?
Wamemwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Mnanipata kusema? Unapotoa ahadi, hapa niseme kingine hapa niweke msisitizo pia. Unapotoa ahadi au unapotoa sadaka, haumpi mchungaji, unampa Mungu. Hiki hapo walikuwa wametoa kwa kina Petro, walikuwa wanapokea weka miguuni. Na akasema umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Umesema nitaenda wapi, nitafanya hivi, lakini muongo. Mungu akuponye. Jambo la tatu, anaweza kuhuzunika. Maana yake anazo hisia. Anazo hisia. Efeso 4:30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Naomba niulize swali. Unafikiri unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kufanya nini? Mzee wa kanisa Esther Emmanuel. Si ndio hakuna Esther mwingine Emmanuel. Kuna Esther sijui Mwangongo sijui nani. Kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia kwamba Roho Mtakatifu anaingia wapi? Kila mahali, si ndivyo? Mtu mmoja akauliza hata wakati unatenda dhambi. Kwa hiyo kama kwa mfano umeokoka, nisikie vizuri, ukaenda gesti, unamwacha Roho Mtakatifu? Jibu kwa kufikiria, utamwacha Roho Mtakatifu? Unaenda gesti, anaingia au anabaki nje? Jamani, nauliza swali, unaenda gesti, atabaki nje au ataingia? Ataingia. Kwa nini lazima aingie? Kwamba akwambie mwanangu, sababu mpaka ile ya mwisho. Na mtu anaambia kwa uzinzi, leo uzinzi sio bahati mbaya. Wewe shetani amekupitia, yaani shetani amekupitia, ukatoka nyumbani kwako, ukachukua bodaboda, tena ukajificha, ukaenda mpaka gesti, mlango ukafunguliwa, ukaandika na jina la uongo, unaitwa Fatuma, ukaandika Mwajuma, ukaingia. Yote hayo anakuambia mpaka mwisho akwambia usifanye hivi, lakini unaamua kwamba mimi hapana. Kwa hiyo sasa pale ndo anafanya nini? Anahuzunika. Unaona kusema? Anahuzunika. Kwa hiyo ndio maana lazima aende na wewe mpaka hapo. Kwa hiyo hapo unapofanya haya madudu yako sasa ndio atakaa pembeni. Anasikitika. Sasa hapo shetani yeye anafanya nini? Anakuzomea. Kila mtu ukishafanya uzinzi au kufanya dhambi yoyote, ndio majuto yanafanya nini? Yanakuja. Yaani pale unapofanya huwezi kuona. Na shetani anakuacha sasa hapo. Na Roho Mtakatifu anakukumbatia sasa tena kukusaidia. Mungu atusaidie. Kwa hiyo usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini pia anahuzunika pale anakuambia fanya kitu fulani hautaki, anahuzunika. Unapokuwa mkaidi. Anahuzunika. Kwa hiyo ndio maana labda nisikie vizuri kidogo. Kila mtu ana dhamiri. Dhamiri ndio mshtaki wa kwanza wa mwanadamu. Halo? Halo? Kuna watu dhamiri zao zimefanya nini? Zimekufa. Yaani kwa mfano mtu aliyokoka, nisikie vizuri. Nilishasema juzi, anaweza akatenda dhambi, lakini hawezi kukaa kwenye nini? Dhambi. Mtu ambaye hajaokoka yeye anakaa, sababu anasema kuna kutembea, si ndivyo? Anasema kwenye Zaburi ya kwanza anasemaje? Usikae kwenye usitembee. Alafu hebu soma. Sasa na muda wenyewe ndio huo unaenda kama umetumwa. Haraka basi. Someni basi jamani. Najua kwenye mtandao mnaweza mkasoma hao huko akizubaa. Bwana asifiwe. Soma, sema,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Asiyekwenda katika shauri, wala kusimama, Kwa hiyo asiyekwenda, asiyesimama, asiyekaa. Kwa hiyo kuna kwenda, si ndivyo? Kwa hiyo wewe uliokoka, inawezekana tu umekwenda tu ukasema uongo, Roho anakuambia umefanya. Sasa kwa mwingine anasimama amezini au mara ya kwanza, au kwa mwingine anakaa kabisa, yaani ndio kwisha, ndio hapo habari yake imeisha kabisa. Haleluya sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu dhamiri yako itakwambia, dhamiri yako itakushtaki. Wezi wale majambazi waliokuguu, dhamiri zilishakufaga zamani. Wale watu wa fiadini ambao anakata watu shingo, Dhamiri yao imefanya nini? Imeshakufa. Hawajali tena. Na ni mbaya sana dhamiri ikishakufa. Jambo la tatu, anaweza kufundisha. Anasema Yohana 14:26a. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atafanya nini? Naomba nisikie vizuri. Atawafundisha yote. Maana yake Humphrey, wewe uwe hapa na kuona sana. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha hesabu. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha kupika. Sasa hapo wale wapinzani huko wataanza kuleta oh. Kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja mhubiri alisema kwamba amekunywa chai na Yesu. Dunia nzima ikafanya jamani, ikalipuka. Lakini iko andiko nasema kwamba tazama nagonga, ni Ufunuo Yohana 3:20, na nagonga mlangoni, mtu atakayefungua mlango nitakuja, nitakula naye na nitakunywa naye. Sasa unashangaa nini mtu akunywa chai na Yesu? Mambo ya rohoni yanatambulika kwa nini jamani? Kwa rohoni. Mchungaji mmoja juzi mama mchungaji amezua gumzo huko, kasema mume wake alipumzia pumzi ya gesi na kuambia watu wameondoka nalo. Lakini mambo yanawezekana. Kwa hiyo anakufundisha, nisikie vizuri, anakufundisha. Ndio hapo atakufundisha kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Haleluya sana. Na nipata vizuri eh? Kwa hiyo sasa sitaki kusema sana hapa, lakini ni mwalimu. Kama ambavyo nakufundisha hapa, Roho Mtakatifu anakufundisha. Anasema neema Mungu imefunuliwa naye atufundisha kukataa ubaya wa kila nini aina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwa kufundishe. Tatizo watu, ndio maana kama Roho Mtakatifu hayupo ndani ya kanisa, hakuna kanisa. Haleluya. Jambo la tano, anaweza kuomba. Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikiliza kutamkwa. Kama jinsi nilivyoomba dakika 15 leo pia namuomba dakika 15. Haleluya. Nifike mahali. Kadhalika Roho naye hutusaidia. Nisikie vizuri, nisikilize vizuri hapa. Hutusaidia katika udhaifu wetu. Uliwahi kujiuliza huo udhaifu ni upi? Eti huo udhaifu anaozungumzia hapa ni upi? Emi. Udhaifu anasema anatusaidia katika udhaifu wetu ni upi? Udhaifu gani tuko nao?
Kama mmefika sehemu mmekata tamaa,
Wakati tamaa.
Mtakatifu anakusaidia anakuambia
Hapo ongea kwa sauti tunasikia kwenye mtandao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatusaidia sehemu. Kuna wakati mtu unafika, mtu unakata tamaa. Kwa hiyo unapokata tamaa, Roho Mtakatifu anakusaidia, anakuambia songa mbele.
Songa mbele. Udhaifu wetu mama nani? Udhaifu wetu ni upi? Maglory. Kama hujui, hujui. Haleluya. Mama mchungaji, udhaifu unafikiri nini?
Tunashindwa kufanya yale mambo ambayo tulitakiwa tuyafanye. Yaani wakati mwingine unashindwa kufanya kitu, lakini ulikuwa yaani unatamani ufanye vizuri, lakini unashindwa, unamkosea Mungu.
Amen. Ila hapa kwenye maombi udhaifu anaozungumza hapa ni kwamba kwa mfano nimefanya utafiti wangu kwa washirika na hata kwa wachungaji. Unapoenda kwenye maombi utaombea nini? Yaani utaombea nani kwanza? Si wewe jamani. Utaombea watu wengine. Kwa hiyo udhaifu ni kuombea yale mambo ambayo unayataka, yale unayoyapenda. Kwa hiyo huo ni udhaifu. Na pia udhaifu mwingine, kuna mambo, kuna watu, kuna vitu vingine. Naomba niulize, japokuwa kuna watu wanaweza wakajifahamu. Je, unaweza ukajua kwamba una kiburi?
Ndio.
Unajua una kiburi. Wangapi wanasema huwezi ukajua wakati mwingine. Kuna wengine hawawezi kujua kama ana kiburi, na tena anaweza akajiona yeye ndio mtu ambaye hana kiburi duniani. Ni kwa sababu hajakutana na mambo ya kumsababisha kiburi kionekane. Kuna wengine wana uchoyo ndani, kuna wengine wana hiki, na hata kuna wengine wana dhambi.
Tunasema dhambi ipo ndani yetu, si ndivyo? Sasa Roho Mtakatifu, labda wengine wana hivi, kwa mfano ni wachache sana unakuta bana masengenyo au ni muongo au ni hiki, akaenda kuomba Mungu nisaidie niache masengenyo. Kwa sababu yamkini yale masengenyo nayapenda. Nakosea jamani? Halo, nakosea? Nakosea jamani? Yamkini kwamba yani ngoja hayo tuache masengenyo, umbea. Umbea. Jamani, umbea hauvutii jamani. Mbona mnajifanya jamani hivyo jamani? Mama mchungaji, umbea hauvutii? Mama mchungaji anakuuliza wewe mama mchungaji, umbea hauvutii? Bwana asifiwe sana. Jamani, umbea unavutia. Wewe unafikiri watu watoke si watu huko okay, tunaanza pia umbea kwenye mtandao, watu kama kina nani wale, tuseme sitaki kumtaja jina, dada wa taifa. Si ndivyo? Yupo dada wa taifa. Na watu wanalipia hela kusikiliza nini jamani? Umbea. Kwa nini fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Jamani umesikia leo kuna mpya hiki, shoga yangu acha nikwambie. Basi masikio yanafungwa kama ungo. Nasikiliza kwamba naona. Lakini Roho Mtakatifu wakati wa kuomba sasa, kwa kuugua kuweza kutamkika, anaanza kukuombea. Unaponena kwa lugha, wakati mwingine unafikiri Roho Mtakatifu anaombea mkate, anaombea upate sijui nini. Yeye anakazana kuomba, Mungu ondoa roho ya chuki ndani ya huyu mtu, ondoa roho ya masengenyo ndani ya huyu mtu, ondoa. Kwa hiyo ndio ile Roho Mtakatifu anaugua ndani mwako na wewe hujui, kwa sababu unaponena kwa lugha hata wewe mwenyewe hujui. Haleluya sana. Na pia wakati mwingine nakumbuka mimi niwaeleza kwa kifupi tu, sitasema, lakini nilipokuwa nasafiri kwenda Marekani tulivamiwa na majambazi na walikuwa wanataka kutuua. Lakini kabla sijasafiri, kupitia neno la maarifa, Roho Mtakatifu alimwelekeza askofu akasema watu wanaofuatia na roho ya mauti watoke mbele. Sasa jiulize, kama roho ya mauti inapaka ujue na kufuatia, maana ni Roho Mtakatifu, na tukaombewa pale. Kwa hiyo anaomba. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kunena kwa lugha, anakusaidia. Ndio hapa anaomba kwa udhaifu, kusaidia udhaifu. Lakini pia wakati mwingine tunachoka kwa uzoefu tu kwamba watu ambao waneni kwa lugha hawawezi kuomba muda mrefu, ni wachache sana. Ataomba hapo dakika 15, hapo anaanza kusema kenchi. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu unaanza kunena kuomba hata masaa 5, wengine wanaomba mpaka masaa 12, mpaka wengine masaa 24 wako tu wanaomba. Lakini ni ngumu sana kwa akili. Nijaribu mimi mara moja moja kuomba kwa akili masaa 12 bila kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kunena kwa lugha kunakusaidia. Kadhalika naye Roho anatusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini jambo la sita kukumbusha, 14:26b Yohana. Lakini huyo Roho msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Bwana asifiwe jamani. Wale wanafunzi ukiwa shuleni, Roho Mtakatifu atakukumbusha yale uliyosoma. Na lakini nakumbuka kuna mara nyingi nimekuwa nikiweka ufunguo, sijui nimeweka wapi. Naanza kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unikumbushe ufunguo nimeweka wapi. Ananikumbusha, napata. Lakini ukishaupata unasema ni ujinga tu, niliweka mbona hapa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo unaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu, lakini nimeona sio mara moja, sio mara mbili. Lakini kuna wakati mwingine nasahau appointment. Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba wewe appointment yako utakuwa ufanye hivi, ufanye hivi. Kama ilivyo alarm. Haya, wale wanaoamka usiku. Kama unaamka usiku, ushaeleza mimi naamka usiku saa 7, saa 8. Ikifika ule muda sihitaji alarm, Roho Mtakatifu ananiamsha, anatukumbusha. Kwa hiyo hata darasani nasema chochote kile Roho Mtakatifu anakukumbusha. Huko hapa kuna vitu ambavyo utakao useme, Roho Mtakatifu anakukumbusha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni nafsi hai na ni mtu wako wa karibu, ni msaidizi wako. Kwa sababu mtu anayekukumbusha ni msaidizi wako. Haleluya. Jambo la saba, kuhukumu. Yohana 16:8. Naye akisha kuja huyo atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sasa hii hapa inahusika na wale ambao hawajaokoka.
Wale ambao hawajaokoka. Kama umesafiri, nisikie vizuri, kwenye mataifa ya magharibi, wao wana tabia njema tu kawaida, tofauti na sisi. Wale wenzetu sio rahisi kukuta mtu ana, kwa mfano mtu akiwa na mchumba wake hawawezi kuzini, sio rahisi. Hawezi kuchukua hela ya mtu weka hapo akachukua. Mimi nakwambia hapa kanisani kuna watu wanaweza kaiba kabisa Biblia ya mtu imeandikwa Janet Raymond, anachukua na yuko nayo nyumbani kwake. Anaweza akachukua tenzi hapa imeandikwa Maranatha, yuko nayo nyumbani kwake kule. Anaimba mteteni Yesu, imeandikwa. Tuone jamani, kama una tenzi imeandikwa Maranatha leta, anayo aleti. Bwana asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anahukumu, anahukumu kwa habari ya dhambi. Kuna watu wanaona kwamba ni sahihi tu, lakini ili mtu aokoke lazima Roho Mtakatifu amhukumu kwamba hiyo unayofanya ni dhambi. Naomba nisikie vizuri. Kemwe hapa duniani kwa vitu vinaitwa makosa. Hapa Tanzania kula mirungi ni kosa, kuvuta bangi ni kosa, unashikwa unafungwa jela. Kenya kula mirungi sio kosa. Marekani kuvuta bangi sio kosa. Kuna majimbo kabisa una maeneo ya kuvuta sio kosa. Lakini Roho Mtakatifu akija atahukumu kwako kwa habari ya dhambi, kwamba hiyo ni dhambi. Haleluya. Kwamba tu fanya hivi. Kuna watu najua, unisikize nikwambie, watu wengi wanaweza anapo labda anachukua mke wa mtu au anachukua mume wa mtu au anafanya vyovyote, yeye anachoangalia asipoonekana na watu, yuko salama, lakini akionekana ni aibu. Yaani yeye achukui kama dhambi, lakini Roho Mtakatifu anahukumu. Ndio maana kabla kwenda kuhubiri, nataka kuomba Roho Mtakatifu ili alete hukumu ndani ya watu. Alipohubiri Petro kwa ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2:8, watu wakachoma mioyo yao, wakasema tufanyeje? Ndio maana injili inapokuja inararua kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la nane, kufichua. Kufichua. Roho Mtakatifu anaweza kufichua. Matendo ya Mitume 5:2-3. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua hayo, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Aliyefichua, walificha, lakini Roho Kristo aliona. Haleluya. Ashukuriwe Mungu leo hajaweka kwa sana hiyo. Unaingia tu kwenye mlango unasikia wewe, sitaki kusema jina la mtu, na seku, kwa nini umetoka kuzini alafu umekuja hapa? Najua ndio maana hata Anania alianguka. Anania, si ndivyo? Hivyo ukiambiwa unaanguka. Kuna manabii wa michongo hao. Niona siku moja anamwambia mume wa mtu, si umetoka kufanya hivi, na yule ni mwanaume naye anasema huko ni kudhalilishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hawezi kumdhalilisha mtu. Haleluya. Lakini wakati mwingine Mungu anatupa na watu ukiwaambia wanabisha. Wanaambia wewe hivi, anakataa kabisa. Alafu mwisho wa siku anakuja na mimi nakwambia kwa mwanadamu alipo, nilikwambia wakati mmoja tulikuwa na mchungaji Manase, tukakutana na mtu mmoja alikuwa anakunywa bia. Tukapita tukamkuta mpendwa anakunywa bia. Nikamwambia mchungaji Manase, huyu jamaa huyu tukimwacha alafu tuje kumwambia kwamba tulikuona, atatubishia. Tumefika pale akatuona. Alipotuona akaweka ile bia huko. Tukamwambia wewe unakunywa bia, alikataa kabisa na ameshika mkononi. Sasa fikiria kama ndio watu wengine kumwambia kesho yake. Yuko mchungaji mmoja ananiambia naye alimuona, kuna mshirika alimuona mshirika mwenzake mahali anakunywa. Akamuona akamwambia, dada umenifananisha. Yaani sio mimi. Haiwezekani. Tuko pamoja jamani? Hakuna mtu yeyote aliyeshikwa kwenye uzinzi, wachache sana ambao watakubali. Anasema sio yeye, unamfananisha. Especially naangalia kwenye hizi skit, especially wanawake.
Anaweza labda kaja mwanaume pale, kaja kumtembelea pale labda hivi, afu mume wake akaja. Hata kama amekuta kitandani atamwambia huyu ni fundi bomba. Wanawake. Ila wanaume hapo itabidi tu anani tu, ana ujanja, yaani hana cha kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimshika hapo kwa papo hana pa kufanya nini? Ila mwanamke hatakubali. Sasa fundi bomba. Kama sio fundi bomba atasema huyu ni mjomba wangu. Sasa mbona mjomba wako wakati ambia mjomba wangu ule wangapi siku kule? Lakini Roho Mtakatifu anaenda kufichua. Hebu fikiria leo hii hapa. Mume wako ametoka huko alikotoka, alafu Roho Mtakatifu anakupa, unamwambia bwana, baba fulani ulikuwa guest fulani, chumba namba fulani na mwanamke fulani, lakini nimekusamehe, usirudie tena. Hata rudia tena. Atakwambia nani kakwambia? Roho wa Bwana ameniambia. Anafichua mambo ya siri. Kwa hiyo ni kwamba sisi hatujampa nafasi Roho Mtakatifu. Jambo la tisa, anaweza kuchunguza, anayo akili. Warumi 8:27. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Naomba nisikize, hiyo ni ya muhimu sana. Hapo hiyo huo mstari wa muhimu sana. Nisikie vizuri sana. Anasema naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Naomba nisikize hapo. Mungu hakupi hitaji lako kwa sababu unalihitaji sana, bali Mungu anakupa kitu ambacho kilichopo katika mapenzi yake wakati ule. Bwana asifiwe. Labda niweke hivi, labda ni mtoto anasoma shule. Hapa nisikie vizuri. Anasoma shule, labda tuseme labda anasoma shule inahitajika ada labda milioni, ada tuseme milioni 3. Lakini yule mtoto akaona kwamba kuna basikeli labda imetoka ya kisasa inauzwa milioni 3 kwa mfano, natoa mfano. Akaja akaomba. Wewe kama mzazi utampa hivi?
Shule.
Utampa basikeli au ada ya shule? Ada ya shule. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndio unayataka wewe, sio? Yaani wewe basikeli, una basikeli. Yaani wewe unataka asome. Kwa hiyo vyovyote vile utampa. Kwa hiyo ndio ambapo Roho Mtakatifu, je, Mungu ana agenda gani kwa wakati huu? Na wakati mwingine maombi yetu yajibu kwa sababu tunaomba vibaya. Labda wakati huo Mungu hakuwa anataka kukupa mume, sio wakati wa kupata mume. Labda sio wakati wa kupata wa kujenga nyumba. Labda sio wakati wa kufanya. Kwa hiyo Mungu, lakini kama Mungu Roho Mtakatifu anajua kwenye agenda ya Mungu kuna kitu gani. Kwa hiyo ndio hapa anapoomba, anachunguza, anajua Mungu anataka nini. Agenda yake ni nini sasa hivi. Na hiyo ukiliomba sawa sana mapenzi yake anakupa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukae na Roho Mtakatifu vizuri ili akuelekeze Mungu anataka nini. Lakini mapenzi wakati wako unasema, sababu kwenye kila jambo kuna kusudi, kuna kairos moment ya kila mtu. Kwamba wewe je, wakati wako ndio umefika huu sasa? Lakini tunaomba tu, unalazimisha. Ndio maana wakati mwingine labda wakati huo Mungu anataka usiombe, anataka usifu. Roho Mtakatifu anajua usiombe. Ukiomba utapata, wewe ndio unakemea mapepo. Haitakusaidia chochote. Na unakemea kweli kweli. Unakemea kweli kweli mpaka unakuwa na shati. Na kumbe wala hamna chochote hapo. Na la mwisho kwa leo nikupe nafasi ya maswali. Ana utashi, anaweza kuchagua. Nazungumzia sifa za Roho Mtakatifu kama nafsi yake. Sasa Wakorintho wa kwanza 12:11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Yaani wanapenda. Naomba nisikize, japokuwa karama, Paulo alisema takeni sana karama zilizo kuu, lakini kumbe Roho Mtakatifu ndo anataka. Mnanipata vizuri? Mama Neema unanipata? Roho Mtakatifu sio wewe unataka. Unajua sasa hivi kwa mfano mtu hata tuje tu kidogo hapa nimalizie hapa afu niwape maswali. Unasikia leo mtu alikuwa ni mchungaji, sasa unasikia amekuwa mtume. Alikuwa ni mwinjilisti, sasa amekuwa ni mchungaji. Sio vizuri? Alikuwa ni mwimbaji, sasa akawa mchungaji. Sasa hapo ndipo shida inapoanzia.
Maana yake kama Roho, sisi tumeumbwa, Mungu ni mfinyanzi. Kwa hiyo anakufinyanga. Kama amekufinyanga kikombe, anataka utumike kunywa chai. Usianze kutaka sasa mimi nimetenda kikombe sasa, natamani sasa mimi niwe sahani ili niweke chapati. Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu amekufinyanga uwe mwimbaji, alafu ukaingia kwa mchungaji, umeshapotea. Tunasema ile dhambi ni kupotea njia. Mungu alikutaka wewe uwe mwinjilisti, alafu unataka kuwa mchungaji, hamna kitu. Mungu hajakuumba wewe kuwa nani? Hajakuumba kuwa mchungaji. Lakini wewe ni matakwa yako wewe. Hata karama Mungu anatoa. Niwaambia tunapomalizia, binti mmoja alikuwa ile roho karama ya kutafsiri. Watu wananena ananena ananena, hapo anatafsiri. Asema Bwana wa majeshi. Sasa akaona mbona leo sisemi? Ikabidi aseme Bwana. Akanena akanena akasema siku ya kwanza akasema Bwana wa majeshi alinibia sufuria zangu, arudishe. Dunia zangu, asema Bwana wa majeshi, wanawake kuanzia sasa msipike kwa kutumia vitunguu. Jamani, sasa tutapika kupitia nini? Lakini kwamba huyu analazimisha kutafsiri, analazimisha kwamba yeye ni nabii, hamna chochote. Na nikwambie kwamba karama ya unabii, wewe sio nabii. Maana yake unaweza leo ukatafsiri, kesho akatafsiri mwingine. Sasa ukiwa umekariri kila siku utapotea. Basi muda wangu haunitoshi. Kama kuna swali karibu. Kwa dakika hizi chache 5 tulizonazo, dakika 7. Swali. Na hata kwa njia ya mtandao kama una swali unaweza ukaniandikia hapa, sababu naona hawa hapa kama hawana maswali. Una swali karibu. Ndio maana Sunday school tutakupa nafasi ya kuuliza swali. Una swali? Mama Amani, nakuona unajikuna, unanyosha mkono. Hamna swali. Amen. Basi nashukuru kama hakuna maswali. Tutaendelea wiki ijayo namba 11. Tutaendelea wiki ijayo. Asante wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Ila kweli tuseme hamna maswali.